Wajumbe wa bodi za zabuni za taasisi za umma waliohudhuria mafunzo ya sheria ya ununuzi wa umma na mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao, yani TANePS, yaliyotolewa na Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA hivi karibuni jijini Arusha, wameeleza jinsi walivyonufaika na mafunzo hayo.
Mafunzo haya yamechukua sura kubwa sana. Kuna miongozo mbalimbali ambayo tumepitishwa, tumejifunza na ambayo inatuonyesha kwamba katika mchakato mzima wa manunuzi kuna, naweza nikasema kwamba kuna washiriki mbalimbali ambao wanahusika kuanzia wanasema user department au idara tumizi mpaka inapokuja kwenye tender board. Sasa unakuta kwamba hawa wote wakielewa kwamba wanatakiwa kufanya nini na taratibu zilizopo ni nini na miongozo iliyopo ni ipi, kwa hiyo unakuta kwamba kazi inakuwa ni rahisi sana katika upande wa manunuzi. Kwa hiyo tulichojifunza ni taratibu mbalimbali za manunuzi, njia mbalimbali za manunuzi, kila njia inatakiwa itumike katika wakati gani, na kama ni user department, kama ni upande mmeshafanya procurement, upande wa inspection labda wanapaswa wafanye nini, wakati mmeshaingia mkataba na mtoa huduma au mkandarasi, nini kinatakiwa kufanyika kwenye kusimamia huo mkataba. Kwa hiyo yote hayo tumejifunza katika hii kozi ambayo tumekuja kuhudhuria.
Training hii ya PPRA kwa kweli imetusaidia sana. Imeweza kutusaidia na kutuwezesha kufahamu sheria za manunuzi za mwaka 2011 pamoja na marekebisho yake, pamoja na kanuni za manunuzi ya mwaka 2013 na marekebisho yake. Aidha, imeweza kutusaidia kwa sisi wajumbe wa Tender Board kuweza kufahamu kwamba katika mpango wote wa manunuzi inapaswa kusoma kwa makini kabla ya kupitisha mpango wote wa manunuzi, na pia kuweza kuwa na uelewa wa masuala yote ya manunuzi kabla ya kupitisha.
Katika semina hii tumepata faida kubwa sana. Ya kwanza ni kuwajengea wajumbe mbalimbali wa nafasi mbalimbali umahiri kuhusiana na masuala ya manunuzi. Mimi nikiwa kama mjumbe wa Tender Board, kama mwenyekiti wa Tender Board kule Taasisi ya Elimu Watu Wazima, nimepata ujuzi wa kutosha kwamba nini mipaka yangu, nafasi yangu na wajibu wangu, wajibu wangu katika masuala ya kusimamia Tender Board. Ninaamini kwamba kila mjumbe wa Tender Board ambaye amefika hapa amefaidika kama nilivyofaidika mimi, na ninaamini kwamba watakaporudi kwenye nafasi zao hawataacha ile mianya ya kukiuka zile taratibu za manunuzi. Pia ninaamini kwamba watakuwa wafuatiliaji wazuri wa taratibu na sheria zote zinazohusiana na manunuzi. Na pia kwenye nafasi za Tender Board, wajibu wa Tender Board, wajibu wa Tender Board, wajibu wa wale secretary wa manunuzi ambaye ni watu wa PMU na kadhalika. Ninaamini kwamba kila mmoja wao amenufaika kwa wale wote ambao wamekuja kwa nafasi zao kwenye semina hii.
Katika hili malengo yetu kwa kweli yamefikiwa, kwa sababu tumepata mafunzo kwa eneo mbalimbali yakiwemo ya kujua sheria za manunuzi, mifumo ya manunuzi, aina za manunuzi na namna ya kupanga mipango ya au usimamizi wa manunuzi. Lakini pia tumepitishwa katika maeneo mbalimbali ya kujua namna gani kama tender board au washauri wa manunuzi katika taasisi zetu kutumia miongozo kwa usahihi ambayo inahitajika.
Kwa kweli imewezesha sana kufungua wigo wa matangazo ya zabuni na hivyo kuweza kupelekea kupata ushiriki mkubwa sana katika zabuni mbalimbali. Na kama unavyofahamu, kwa kuweza kupata ushiriki mkubwa ina maana unapelekea kuweza kupata ushindani, na katika ule ushindani inakupelekea kuweza kupata bidhaa ambazo zina kiwango bora, lakini unaweza kupata pia thamani nzuri ya pesa. Hii imewezeshwa kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshasema hii ni electronic procurement. Kwa hiyo ina maana kwamba ni manunuzi ambayo yanafanyika kwa kutumia teknolojia ya kielektroniki. Wewe upo mahali popote wakati wowote unaweza ukaingia kwenye mfumo na ukaweza kushiriki katika ile zabuni iliyotangazwa.
Na kuhusu TANePS, sasa ni hakuna mchakato wa ununuzi bila TANePS.
Lakini ukiangalia mfumo mkuu wote huu wa TANePS umeweka vitu wazi.
Unajua, unapoweka vitu wazi ina maana unapunguza cha kwanza mianya ya kukosea zile taratibu. Utaelewa kabisa manunuzi ya umma yanafuata taratibu za sheria na kanuni zilizowekwa. Sasa huu mfumo umebeba zile sheria na kanuni zote. Kwa hiyo zinakusaidia wewe hata kama ulikuwa huzijui, unajikuta kwamba ni lazima ufuate kwa sababu mfumo unakupeleka vile ambavyo unatakiwa. Kwa hiyo inaepusha sana mianya ya kukosea, lakini pia inapunguza sana mianya ya rushwa kwa sababu inampelekea yule ambaye anaomba ile zabuni hana nafasi ya kukutana uso na uso na ile taasisi ambayo imetangaza ile zabuni.
Kuboresha mfumo wa manunuzi katika taasisi zetu, na zaidi la kupigiwa mfano ni hili la TANePS, inaitwa TANePS, ni mfumo wa TEHAMA ambao pia umekuja kwa ajili ya kurahisisha uwezekano wa kutangaza na kupata majibu ya manunuzi kwa haraka.
Wengine waliohudhuria mafunzo hayo ni watendaji kutoka katika vitengo vya usimamizi wa ununuzi yani PMU, wanasheria na idara tumizi. PPRA inaendelea kuwajengea uwezo watendaji wa taasisi na idara za serikali. Kalenda ya mafunzo inapatikana kupitia www.ppra.go.tz. Mimi ni Joseph Muhozi.